Leo nataka kuambia Wakenya ukweli, na hii ukweli ni mchungu sana. Tukianza kuangalia mambo ya siasa zetu ya hapa Kenya, unakuja kupata vijana au ma-Gen Z wanaunga mkono opposition na wazee wazee hawa wanaunga mkono serikali. Na sasa tukiangalia kwa ukweli ambayo ni mchungu, serikali imeonyesha kuwa bado iko na nguvu, imeonyesha bado iko na nguvu kwa hizi by election ambayo zimepita hivi, kwa hizi by election. Kwa nini hata mkisema hawa serikali wameiba, okay sawa, wameiba, kwa nini sisi pia naye tusiibe? Aya, namba mbili, mahali tatizo iko kwa hawa Gen Z. Gen Z kwa fikra yao wanafikiria wanaweza kutoa serikali kwa maandamano. Sasa ndio unaweza kuona kwa rallies za opposition watu wamejaa na mambo one term, one term. Na sasa wewe unapiga kelele one term na wewe hauna kura, hata wengine hauna ID, utamtoaje huyu mtu? Na kisheria kweli kumtoa serikali ni kupiga kura. Okay, hata ukisema pengine maandamano inaweza ikamtoa. Na sasa huyo mwenye utamweka pale ataunda serikali yake kivipi kama ana masenators ya kutosha, ana wabunge ya kutosha, ana MCAs, yani hiyo line yote kama hawako, ataundaje serikali? Sasa inatakana mpaka sisi tujue hivi, kivyovyote vile lazima tukuwe na ID, lazima tukuwe na kura, kwa sababu tukipiga kura, hata rais akipita lazima akuwe na masenators, lazima akuwe na wabunge, lazima akuwe na wa MCAs. Sasa sisi tuache ile kelele tunatembea kila siku one term, one term, sijui nini. Tufikirie jinsi kama ni kutoa serikali tukate kura. Kama hauna ID tuchukue IDs. Angalia UDA imetuchapa mpaka hata mahali penye mnasema mlima huko, imetuchapa hata huko pia. Tuongee tu ukweli, tuseme ukweli, tuseme ukweli. Unajua nyinyi ma-Gen Z, wacha niwaambie, ukiangalia kama boli, timu kama haiwezi kuchukua kikombe, haiwezi kushinda, kocha anatolewa, anaweka kocha ingine. Sasa sisi tuko na makocha fake. Tuseme ukweli, makocha zetu ni fake. Ndio sababu tulikuwa na kocha marehemu yule, miaka yote anashindwa na bado tu anataka kuwa kule, na tunashangilia tu achague. Kwa nini usimtoe huyo uweke mtu mwingine mzuri? Sasa tuangalie kwa makini sana, lazima tukate kura, tukuwe na ID, tuweke kwa akili yetu 2027 election tupige kura. Sasa nyinyi vijana, nyinyi kwa vile hamuna ID na mnataka kukula pesa ya siasa, nyinyi ndio mnatumika tena, ndio magunzi, nyinyi ndio mnapiga watu. Tusikuwe na mind kama hiyo, tukuwe tu na kura. Ikiwa ni wakati wa kupiga kura, twende tupange foleni, tutumbukize kitu ndani. Leo ni hayo tu, tufanyeni bidii, tukuwe na kura. Tukiendelea na hii ujinga, mtapiga hii kelele miaka nenda miaka rudi. Hivyo hiyo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli ambayo ni chungu.